Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumetea tumekutana kupia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na mpenzi wake Nandy. Kupitia ukurasa wa Instagram Nandy ameweza kuposti picha moja safi kabisa akiwa amependeza, mwanamke mmoja mzuri sana. Watu wanasema kwamba Billnass anafaidi sana. Billnass anafaidi sana. Nandy baada ya kuwa ameposti hiyo picha nzuri ikapendeza kwenye umbo lake nini kama rote, akaja akasema kwamba jamani, mashabiki zangu, eti mwaka huu unatamani nini au unatamani kuona nini kutoka kwangu mimi Nandy? Mwaka huu unatamani kuona nini kutoka kwangu? Watu wengi hapa wamekuja wakasema kwamba mimi natamani kuona ukipata mtoto. Wengine hata kusema kwamba wamesema kwamba mimi natamani kuona ukiwa umefunga ndoa na Billnass. Ungesema mimi natamani nikuone ukiwa umetoa albamu. Kila mtu ameongea la kwake, lakini Billnass yeye ambaye ndo mpenzi wake akaja akamwambia kwamba mimi ninachokitamani kukiona mwaka huu, nataka nikuone ukipigana ngumi na mke mwenzio, yani mpenzi wangu. Kwamba yeye anachotamani Billnass kukiona mwaka huu ni Nandy apigane na mke mwenzie ambaye ni mpenzi wake na Billnass. Halafu Billnass akacheka sana hapa. Watu wao mmoja kwamba da, huyu akasema kwamba Billnass wewe una matatizo sana. Wanasema kwamba ukute sio utani, na hii mwamba iko serious kabisa. Ukute sio utani, anamaanisha kabisa. Wanasema mke mwenzie yupi tena au kwenye huba. Wanasema kwamba Nenga anaendesha akili ya huyo mtoto hatari kama gari bovu. Unajua mtoto akoi wala adeki kwa Nenga. Yaani Nenga kashamkamata Nandy wala hana ujanja. Na watu wengi wanasema kwamba Nandy ndo anampenda sana mshikaji, kwa sababu mshikaji inaonekana alikuwa kidogo huwa anazingua sometime anafanya nini. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba huenda hata neno la kwamba natamani nikuone unapigana na mpenzi wako na mke mwenzio, watu wanasema kwamba ni ukweli, huenda mshikaji ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo anaamua kumwambia makavu, anaamua kumwambia ukweli kwamba yeye ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo asijikute kwamba yeye ni special, yuko peke yake, ajue yupo na mwenzie. Wasa kama Nenga anamuendesha sana mtoto kiukweli. Wasa kama baada ya lile wasa kama lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja. Wasa lisemwalo lipo, na kama alipo basi raja. Wasema haya majibu sasa jamani hayafai kabisa. Unafikiri kama ndo umeniambia mimi ningejisikiaje? Labda tu Nandy ameshazoea utani wake, lakini kama ni mimi hapana kwa kweli. Wasa kwamba ila kuna vimtu huwa ni vya ajabu sana. Wasema kabisa hapo ndio tutapata shemeji namba 1. Wasema tunaomba tujue huyo mke mwenzie na Nandy ni nani ili tuwafundishe jinsi ya kupigana. Wasema kwamba ila mwanetu Nenga wenge sana wewe. Wasema ukiona mambo yao unaweza jua kupenda ni kitu kirahisi, ingia kwenye mahusiano uone. Wasema kwamba mke mwingine ndo nani? Nataka na mimi nimjue. Wasema yani ukinijibu utopolo kama huu bado halafu bado upo kwangu, I say kila mtu anachukua 50 zake, siwezi kuentertain ujinga kama huu. Wasema kwamba I say waweza kuta ni ukweli. Wasema kwamba huyu Marioo mbona kama anavimba hivi. Wasema kama unataka kucheka ni follow, okay? Wasema kwamba ampatie mtoto mwenzie na sio kuanza kuongeaongea mara mke mwenzie ili weje. Wasema kwamba jamani ni hatari sana, huyu jamaa hana mapenzi na Nandy kabisa. Anaamua kuandika hivyo kwa makusudi kabisa ili amuumize maskini, ila basi tu Nandy ndo kashapenda kwa huyu mwamba, hana ujanja. Nandy ndo kashapenda, hana ujanja. Mshikaji anamwambia kwamba anatamani aone anapigana na mke mwenzie. Kwa watu wasema kwamba Nandy kashapenda, tatizo hana ujanja. Kwa hiyo mshikaji anamjibu anavyotaka, anafanya kile anachokitaka, chochote anachojisikia ndo anachokifanya. Na chochote anachojisikia ndo anafanya. Huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba Juma Lokole akasema kwamba mimi anasema kwamba mimi natamani nikuone wasema natamani nikuone natamani nikusindikize kwa mganga ukamloge Billnass ili tule ubwabwa. Tunataka ndoa. Whozu akaja akasema kwamba ukiwa na mimba ya Billnass ndio nachotamani nikione mwaka 2022.
Huyu anasema kwamba, akaja kusema kwamba alivyo na wivu unampa mawazo bure Billnass huyu mtoto wa watu. Unasema kwamba da, Billnass umemjibu vibaya Nandy. Unasema kwamba aisee, nimependa jibu lako sana Billnass. Unasema ndo maana ulipeleka barua ikakataliwa. Wewe hauko serious kabisa. Utamwambiaje mwanamke wako akapigana na mke mwenzie ili iweje? Wewe akili zako Billnass unazijua mwenyewe. Unasema kwamba jamani, nimecheka sana Nandy, umeona huku mwanaume wako anakwambia anatamani akuone unapigana na mke mwenzio, manake ana mtu mwingine tena. Unasema kwamba collaboration kali. Unasema kwamba mimi natamani kuona unapiga. Unasema kwamba natamani kuona unanikubalia tuwe wapenzi. Nimechoka kuona Billnass anakula maisha na wewe. Unasema kwamba Billnass anafaidi jamani, mimi bora ningekuwa mwanaume. Okay, unasema kwamba connection nyingine natamani kuona mwaka 2022 kutoka kwako. Unasema kwanza tunataka mtoto ndio furaha yetu. Unasema kwamba natamani kuona ukiwa na mimi. Unasema kwamba mimi Nandy natamani ukiolewa inatosha kabisa. Unasema kwamba natamani kuona kitovu chako. Unasema kwamba natamani kuona ukiolewa na uzae. Unasema kwamba natamani kuona ukiwa na mimba. Unasema kwamba nikishatimiza vya kwangu ninavyotamani kwa mwaka huu, nitatamani na vya kwako utimize, basi nitafurahia mno. Unasema kwamba ukijifungua ndoa, ukifunga ndoa na Nenga ndo natamani kuona hicho. Unasema kwamba ukipiga Unasema kwamba kumbe watoto wakinenepa wanakuwa wazuri hivi. Wanasema kwamba ndoa na Billnass ndio natamani nione. Wanasema kwamba upate mimba na uzae. Wanasema nataka nione unafunga ndoa. Wanasema kwamba natamani kuona connection nyingine. Wanasema natamani kuona mwaka huu ukiwa na mimba dada. Wanasema Mrs. Billnass ndoa mwezi wa ngapi jamani? Wanasema kwamba mtoto ndio unachotamani kukiona kutoka kwako na si kingine. Huyo anasema kwamba jamani natamani kuona ukiwa umeolewa dada. Wanasema kwamba mimi natamani kuona ukiishi na Nenga usiachane naye basi. Wanasema kwamba mnatulizaga maswali ya ajabu nyie, eti unatamani mwaka huu kuona kitu gani kwako? Unataka tuvuke mipaka Billnass na BASATA watung'ang'anie? Wanasema kwamba mwaka huu uzae tu kipenzi, hicho tu ndio unachokitaka. Wanasema Nandy natamani kuona umeolewa na Nenga Mafioso. Wanasema kwamba ukiwa mzima tu wa afya tosha kabisa kwangu ndio ninachotamani kukiona. Wanasema mtoto mzuri wewe dadeki wapiga. Wanasema natamani kuona ukiwa na mtoto. Wanasema natamani kuona ukiwa na mimba ya Billnass. Wanasema ndoa, natamani kuona ukiwa na ndoa yako dada. Wanasema mafanikio ni mengi, hebu zaa kwanza unazeeka dada. Mafanikio ni mengi, zaa kwanza unazeeka, umri unazidi kwenda, zaa mapema. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.